Habari mpendwa, kwa jina naitwa Munawar Salum Abedi kutoka hapa Royal Polyclinic. Leo mimi ni presenter wako. Hichi unachokiona hapa ni kiboksi ambacho kimekusanya maswali 10. Haya maswali yanahusiana na mada ya UKIMWI. Naenda kumuuliza daktari wetu ambaye ni Dr. Ali Misilo. Karibu kwa kutusikiliza. Maswali yetu ndiyo haya, na sasa hivi daktari Dr. Misilo anaenda kutuelezea. Chagua swali moja halafu unatujibu.
Asante sana Sister Munawar kwa ukaribisho wako na utambulisho wako. Nitakwenda kujibu maswali kama yalivyoainishwa au yalivyoandikwa katika karatasi.
Sema hivyo.
Swali la kwanza ninauliza tofauti kati ya ni nini tofauti kati ya VVU na UKIMWI? Yaani swali zuri sana. Tofauti iliyopo kati ya VVU na UKIMWI, VVU ni viashiria vya virusi vya UKIMWI. Yaani ni mtu anakuwa amepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, anapokwenda kupima anakutwa na viashiria hivyo, tunasema hivyo ni VVU. Lakini UKIMWI ni tayari mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vya viashiria vya virusi vya UKIMWI, yani VVU, ambavyo vimeweza kushambulia kinga yake ya mwili imekuwa imedhoofika na kuwa dhaifu kabisa na kuanza kupata magonjwa nyemelezi. Hiyo stage au hiyo hatua tunasema sasa huyu mtu ana UKIMWI. Kwa unaweza kuona kwamba VVU ni kitu gani na UKIMWI ni kitu gani. Kwa hiyo hapo unaweza ukajifunza kwamba sio kila mwenye viashiria vya virusi vya UKIMWI anaweza kuwa na UKIMWI. Ni tofauti kabisa. UKIMWI ni hatua ya mwisho kabisa baada ya mtu kupata hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Swali linalofuata nasema, je, unaweza kuishi na mwenza wako ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI? Swali ndiyo, unaweza kuishi na mwenza wako ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI bila wewe kupata viashiria hivyo au kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, ikiwa tu mtafata masharti au na vigezo ambavyo vilivyowekwa na wataalamu wa afya. Swali namba 3, je, ni hatua gani za kuchukua utakapokuwa umeingia katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI? Nadhani hapa mwandishi anamaanisha kwamba ni wale watu ambao wameingia kwenye hatari ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Mfano, kuna mtu tayari amejikata na wembe, lakini huo wembe tayari ulitumiwa na mtu ambaye ana mashaka huyo mtu ana viashiria vya virusi vya UKIMWI, au amejamiana na mtu ambaye amekuwa na mashaka kabisa kwamba huyo mtu ana viashiria hivyo vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hatua ya kwanza ni kwenda kupima wewe na huyo mtu ambaye unamdhania au ambao una suspect katika hilo. Lakini kama yeye hautokuwa na nafasi ya kuweza kuonana naye au kupata hilo, unaruhusiwa kwenda kupima viashiria vya hivyo virusi vya UKIMWI, na baada ya kupima unatakiwa kutumia dawa ambazo zinazoitwa PEPO, yani post exposure prophylaxis, ambayo ni dawa maalum kwa ajili ya kuzuia ukiwa umeingia katika hiyo hatari ili usipate maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Swali la nne linasema, je, upo tayari kuishi na mpenzi au mume mwenye VVU? Hili ni swali ni swali gumu na ni swali lenye challenge kwa watu wengi, lakini kwa sababu sisi tunatoa elimu. Ni swali gumu kwa sababu linahusiana kwanza linahusiana na maisha ya mahusiano, lakini pia linagusa na afya. Ni kwamba unaweza kuishi na mwanamke ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI bila wewe kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo mpenzi wako akutana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, kwa mapenzi mnaopendana tunaweza kuendelea kuweza kuishi, lakini kwa kufuata vigezo na masharti. Moja ya vigezo na hivyo na vya masharti, lazima uhakikishe kwamba mpenzi wako au mume wako huyo anatumia dawa vizuri kabisa, kwamba za kuzuia au za kufubaza hivyo virusi vya UKIMWI, kuhakikisha kwamba visiwi vingi vikakupelekea uweze kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini pia huko mbadala, jambo lingine pia ni matumizi ya dawa inaitwa PrEP, kama watu washawahi kuisikia. Unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kujikinga ili uweze usiingie katika hiyo hatari ya kupata hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Swali namba 5 niliulizwa, je, mtu mwenye VVU anaruhusiwa kubeba mimba?
Ndiyo, mtu mwenye VVU anaruhusiwa kubeba mimba, lakini pia anashauriwa kwamba ni vizuri kubeba mimba akiwa ana ufubaza kwa kiwango maalum ambacho kilichowekwa cha kitaalam cha virusi vya UKIMWI, ili kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo kabla hajaamua kubeba mimba, anatakiwa afike kituo cha afya, hasa hapo ambapo anapofanya kliniki, ili aweze kumshauri ni wakati gani sahihi ambayo anatakiwa aweze kubeba mimba. Swali namba 6, je, nini ufanye kabla hujakutana kimwili na mtu mwenye VVU? Hii inatokea, ni swali zuri na inaweza kusaidia kwa jamii pia. Hii inatokea kwamba kuna watu ambao anaishi na VVU wenza, unakuta mume ana VVU lakini mke hana, au mke ana VVU mume hana, na wengine kabisa wanajua tu ana VVU lakini bila kujua kitu chochote. Kwa kitu cha kwanza tunapenda kushauri ni kujua hali yake ya virusi mwilini kwake, kwa sababu virusi vinavyokuwa vichache ndivyo unapokuwa una uwezo wa kuzuia au kujikinga kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini pia wanashauri matumizi ya kinga, yani kwa njia kushiriki tendo la ngono kwa, yani hilo la kimapenzi katika njia salama au katika hiyo hali ya matumizi ilikuwa salama. Kitu cha tatu, anashauri matumizi ya hizo PrEP ambayo tulisema ni pre-exposure prophylaxis, ni dawa maalum ambayo mtu anatumia kabla hajakutana na mtu kimapenzi ambaye ana hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, ili atakapokutana naye asije kupata hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Katika swali la sita, kwa wale walevi, akishalewa sometime anakutana na mwanamke tu anakuwa hajui hali yake wala nini, anajishtukia tu kesho asubuhi kwamba alilala na mwanamke hata mtambui wala hamuelewi. Kitu cha kwanza tunashauri waweze kufika katika kituo cha afya cha kupima hiyo VVU. Akifanikiwa kupima VVU ndani ya masaa 72 anatakiwa aanze kutumia hiyo dawa inaitwa PEP, yani post exposure prophylaxis, dawa maalum ambayo kwa mtu ambaye alikuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI aweze kutumia kwa ajili ya kujilinda kuto kupata maambukizi hayo ya virusi vya UKIMWI. Je, swali namba 7 linauliza, je, matumizi ya dawa vizuri yanatibu VVU? Jibu tunasema hapana. Ila matumizi ya dawa vizuri yanaweza kufubaza hivyo virusi vya UKIMWI, kwa sababu mpaka dakika hii hakuna tafiti ambayo imethibitisha moja kwa moja kwamba kuna dawa sasa zimepatikana kwa ajili ya kutibu hivyo virusi vya UKIMWI, isipokuwa kuna dawa ambazo mpaka dakika hii tunatumia kwa sababu ya kufubaza hivyo virusi vya UKIMWI, na vinaweza vikafubazwa kabisa mpaka vikawa vinasoma sifuri. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka dakika hii hata ukitumia dawa vizuri haina maana kwamba utakuwa umeweza kuwaua hao wadudu wanaosababisha hivyo virusi vya UKIMWI, wanaosababisha huo ugonjwa wa VVU, yani kupata huo virusi vya UKIMWI. Swali namba 8 linauliza, je, unaweza kuwa na VVU bila kuwa na UKIMWI? Tunasema yes, hilo ni jambo linawezekana, kwa sababu tunasema VVU ni viashiria vya virusi vya UKIMWI ambavyo mtu anakuwa navyo virusi vya UKIMWI ndani ya mwili wake, lakini anakuwa bado hajapata udhaifu wa kinga ndani ya mwili wake. Anapokuwa amepata udhaifu ndani ya kinga mwili wake, ndio tunasema ana UKIMWI. Kwa hiyo kama atatumia dawa vizuri hizo za kufubaza hivyo virusi vya UKIMWI, atafanya mazoezi, atakula chakula vizuri, atapata muda wa kupumzika, atakunywa maji vizuri, atafata ushauri vizuri, atakuwa na uwezo watu wa kumsapoti kijamii, kiushirikiano, akawa yuko vizuri, anaweza kabisa akaishi na VVU bila kuwa na UKIMWI. Swali namba 9 linauliza, je, unaweza kupima VVU kwa kutumia mate? Jibu linasema yes. Kipo kipimo maalum ambacho unaweza ukapima hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa kutumia mate na sio kutumia damu. Je, kutokufahamu, kukimbia au kukataa majibu ya VVU ambapo umepima umekuta positive, je, kunaweza kupelekea wewe kupona VVU? Jibu linasema hapana. Na hizo hali zinatokea sana kwa watu ambao wanapima kwa mara ya kwanza na wanakutwa tayari wakiwa positive, yani wana hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, wanakataa majibu yao na wengine wanakimbia, huku hakutokupelekea wewe kuwa upone au uonekane kwamba hauna hivyo viashiria vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, isipokuwa virusi hivyo vitaendelea kushambulia kinga ya mwili na kudhoofisha, na hatima yake utafika hospitali ukiwa umezidiwa, Na upo katika hatua ya mwisho kabisa ambayo ni stage 4, ambayo HIV, sawa, ambayo itapelekea wewe kupata athari na kutumia nguvu kubwa sana kuweza kukusaidia au hata kupoteza maisha yako. Kwa katika hili mara zote huwa tunashauri kwamba kila mtu anatakiwa aweze kujipima kutambua hali yake au hali yake ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Nchi yetu ipo katika makusudio kabisa ya dhati kwamba kuhakikisha kwamba asilimia 90 ya Watanzania wanajua hali yao ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na katika hao asilimia 90 watakaotambua ambao watakokutwa ni positive, asilimia 90 ya hao ambao watakokutwa pia wana maambukizi hayo wawe wanatumia dawa za kufubaza au za kuongeza maisha. Na katika hao ambao wanatumia dawa za kuongeza maisha, asilimia 90 ya hao wanatakiwa wawe wamefikia katika lengo kuu ambalo la kufubaza hivyo virusi vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, kuhakikisha kwamba tunazuia virusi vya UKIMWI visitoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hata kama watakuwa wamekutana na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Na hayo ndiyo yalikuwa majibu yetu ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Munawar Salum Abeid, tukutane next episode. Bye.